Naam, hujambo na habari za wakati huu. Karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, tuanze kwa kuiangazia habari Tanzania ambapo wakati baraza la mawaziri la serikali ya mapinduzi ya Zanzibar likiapishwa, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad ameelezea kuwa chama chake hakitambui baraza hilo lililotangazwa hapo jana. Taarifa zaidi na Azizi Kindamba inasomwa hapa studio na Asia Matona kwa ufafanuzi.
Yamkini hali ya kisiasa visiwani Zanzibar bado haijakaa sawa. Kwa mfano wa kawaida ni sawa na siku ambayo herufi A itagoma kuwaongoza wenzake 25 huku herufi Z yenyewe ikidai kuwa ni kubwa kuliko Y licha ya Y kuwa mbele ya Z. Ni siku chache tu tangu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad alipotangaza kutomtambua rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa madai kuwa uchaguzi wa Machi 20 mwaka huu ulikuwa batili. Wakati tafaruku ya kauli hiyo bado haijapatiwa ufumbuzi, katibu huyo mkuu anakutana tena na wanahabari visiwani humo na kuelezea msimamo wake na chama chake wa kutolitambua baraza la mawaziri lililotangazwa hapo jana.
Kama tusivyomtambua aliyetangaza baraza hilo, vivyo hivyo hatulitambui baraza lake la mawaziri.
Aidha, akaweka wazi msimamo wa chama chake katika kuhakikisha haki inapatikana kwa amani.
Hizi taarifa zote tunazikusanya, na kama ICC wao wenyewe ukishapata taarifa sasa ndio wanafanya uchunguzi, wakiona kuna kesi hapo ndio sasa wanafanya uchunguzi wa kina.
Na kuhusu tuhuma kutoka kwa baadhi ya watu kwamba ananunuliwa kisiasa, katibu huyo akatolea ufafanuzi.
Sinunuliki, mimi nasimamia haki za watu. Kwa hiyo kama nasimamia haki za watu, sina bei, hawana fedha za kunilipa. Utanilipa kiasi gani sasa? Milioni 200.
Siasa kifuatisha sana naweza hata kulia.
Ni sauti ya mwanamuziki Juma Nature. Mwaka 2008 alitumia mashairi yake kuvihimiza vyama vya CCM na CUF kuhakikisha vinamaliza tofauti zao na kujenga umoja wa Tanzania.
Naam, ni taarifa yake Azizi Kindamba ambayo imesomwa hapa studio na Asia Matona ikiangazia basi masuala ya kisiasa huko visiwani Zanzibar. Wakazi wa Kilongawima Mbezi jijini Dar es Salaam wameelezea kupoteza mali zao baada ya kusombwa na maji yaliyovamia makazi yao baada ya mmoja wa wakazi wa eneo hilo kujenga ukuta katika eneo ambalo ni la mkondo wa maji. Tibashima Edward amewatembelea wakazi hao na kuandaa taarifa inayosomwa hapa studio na Godfrey Kusolwa.
Bibi huyu anaonekana akipata tabu kutembea kuelekea kwenye makazi yake ambayo hayana amani tena baada ya vitu kusombwa na maji. Hali hiyo kwa sasa ina mnyima usingizi bibi huyu baada ya makazi yake kuvamiwa na mgeni maji yaliyosababishwa na kuzibwa kwa mkondo wa maji. Clouds TV inazungumza na bibi huyo aliyejitambulisha kwa jina la Eva Mboya, anaeleza athari alizopata.
Nguo niliyobakia nayo ndio hii. Hii utaenda nayo wapi? Utaingia nayo kanisani au utaingia nayo sokoni? Chakula cha watoto wangu nilichokuwa nimejiandaa kwa mwezi huu ni mchele umeondoka, sukari imeondoka, kila kitu imeondoka, maharage yameondoka, nguo zimeondoka.
Na hili ndilo ombi la wakazi hao kwa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam.
Ombi letu, tunaomba sana mkuu wa mkoa ajitahidi afike hapa, tuzungumze naye tatizo hili, tukiwa na hao viongozi, madiwani na mwenyekiti na watu wengine, watueleze, je, kuna mwafaka au hamna mwafaka.
Michael Urio ni diwani wa kata ya Kunduchi, anaeleza hatua alizochukua hadi sasa kulipatia ufumbuzi tatizo hilo.
Kutoa wito kwa wananchi walio block baadhi ya barabara wazifungue wenyewe, kwa sababu hatutaweza kuendelea kuwavumilia.
Kwa mujibu wa wakazi wa eneo la Kilongawima, zaidi ya miaka 20 imepita hawajawahi kuvamiwa na maji hadi mkazi huyo ambaye anadaiwa kuwa raia wa kigeni alipojenga ukuta na kuzuia mkondo wa maji kupita eneo hilo.
Shukran Godfrey Kusolo kwa taarifa yake Ntibashima Edward, kama ambavyo umeweza kuiwasilisha hapa studio. Na tatizo la watu kutozingatia uzazi wa mpango nchini linatajwa kuendelea kuongeza na kusababisha kujitokeza kwa changamoto zinazochangiwa na ongezeko la watu ikiwemo migogoro ya ardhi na watoto wa mitaani. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa tena na Asia Matona.
Sura ya mtoto huyu haina matumaini, yuko mtaani anahangaika na tayari amebatizwa jina ambalo bila shaka hapendezwi nalo, mtoto wa mtaani. Hilo ni moja ya matatizo yanayotajwa kuchangiwa na kitendo cha familia nyingi nchini kutozingatia uzazi wa mpango. Muungano wa asasi za utetezi kuhusu idadi ya watu, uzazi wa mpango kwa ajili ya maendeleo, unaguswa na hali hiyo na kutoa rai kwa jamii.
Miaka 50 ijayo, moja ya vita ambayo tutakuwa tunapigana kubwa sana nchini kwetu ni katika upande wa ardhi. Upande wa ardhi. Tuko milioni 45 sasa hivi. Tunasema huko miaka 50, miaka 2050 tutakuwa na taifa ambalo lina watu karibia milioni 129 kwa kiwango cha chini mpaka milioni 145. Hawa Tanzania wote wanakwenda wapi?
Mkurugenzi wa Advanced Family Planning AFP, Halima Sharif, ameeleza kuwa wengi huchukulia uzazi wa mpango kama suala binafsi badala ya kuhusisha ongezeko la watu na maendeleo.
Kwamba swala la uzazi wa mpango ni swala la binafsi kwa upande mwingine, kwamba limechukuliwa sana swala langu, swala la kifamilia ni sawa, lakini sasa likibaki hapo bila, anavyosema mheshimiwa hapa, bila kuwa na mipango ya kuelekeza ambayo inafuatiliwa kwa ukaribu zaidi, linaweza lisitupe matunda ambayo tunataraji.
China ni moja ya nchi inayoelezwa kuweka mikakati ya kudhibiti ongezeko la watu. Je, Tanzania ina yapi ya kujifunza?
Kwa sisi kama taifa tumeshaona, na ndio maana asasi mbalimbali ambazo zinakuja sasa na mpango huu wa kutaka kuelimisha ili Watanzania na serikali kwa ujumla iendelee kujipanga ili tusije tukafikia sasa kwenye watu wengi alafu bado miundombinu yetu inakuwa haitoshelezi ongezeko kubwa la watu.
Kwa mujibu wa shirika la Advanced Family Planning AFP, hadi sasa ni asilimia 27 pekee ya watu nchini inaelezwa kuzingatia njia za uzazi wa mpango.
Naam, shukrani Asia Matona kwa taarifa hiyo ya Ntibashima Edward ambaye anaangazia masuala mazima ya uzazi wa mpango, watu kuweza basi kuzaa kwa kupangilia ili maisha yaweze kwenda vile ambavyo yanaenda kwa uzuri zaidi. Na punde tarejea hapa basi, lakini wakati huo tuangalie kwanza rafiki yetu Mwewe hii leo ameelekea wapi na kuna nini hasa?
Wahusika mnaopitisha bajeti za ujenzi wa barabara za mitaa, hebu kuweni na huruma na fedha za walipa kodi. Ndugu zangu, hivi mnajengaje barabara bila mifereji pembeni? Ni barabara gani hizo? Sasa ona hapo, mumeona eh? Yaani barabara zote hazifai, zimejaa maji, zinaelea. Hivi mnajisikiaje pale mnapojinadi kuwa mitaa yote imejengwa barabara za lami, lakini msimu mmoja tu wa mvua hali iko kama hivi? Ni ujenzi gani huu? Mwewe anawaomba hebu kuweni wazalendo na fedha za walipa kodi. Ni bora mujenge barabara kidogo lakini zidumu muda mrefu kuliko kujenga barabara nyingi lakini zikadumu kwa mwaka tu, baadaye zote hazifai tena. Mwewe siyo mtaalamu wa barabara, lakini jicho lake linaona. Kwa ufupi, kuweni makini katika majukumu yenu ya kupitisha bajeti za ujenzi wa barabara. Mnafuja fedha ndugu zangu. Mwewe anafahamu kuwa hili hamtolipenda hata kidogo, lakini kwa vile ameliona yeye atawaonyesha tu, halafu nyinyi jipimeni kama mnatosha. Lakini yeye anaruka zake sasa huyo.
Haya basi, wahusika, naamini mtakuwa mmekwisha kupata ujumbe. Mnapotengeneza hizo barabara, mjaribu kuangalia kile ambacho Mwewe ameweza kukionyesha kwa siku ya leo. Punde tarejea hapa na habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.